Time nyingine nzuri ya Daily Dose ndani ya SamMisago TV, na huu ndio ule muda wa sports updates. Mimi naitwa Idi Mula, karibu kuweza kufahamu yale yote ya kimichezo. E bwana, baada sasa ya Watanzania kufahamu kuhusiana na dili la Samatta kukamilika, kuna vitu vingi vimetokea baada ya kupewa shukurani, baada ya kusifiwa kutokana na haso zake ambazo amezionyesha Mbwana Ali Samatta mpaka kutua katika ligi ya Uingereza na Aston Villa kumposti katika peji yao rasmi, Samatta akionekana kuwa mazoezini kuhakikisha yuko fiti kukabiliana na michezo ambayo inafuata. Siku ya leo, dakika chache zilizopita, peji hiyo hiyo ya Aston Villa imemposti Mbwana Samatta picha ambayo ikimwonyesha yuko mazoezini na ikisindikizwa na caption ambayo inasemekana ni maneno ya mwalimu wa klabu hiyo ya Aston Villa, Dean Smith. Caption yenye maneno ya Kiingereza ikiwa inamaanisha hivi: ana utu na itakuwa ni vizuri zaidi akijumuika nasi. Hayo ni maneno ya kocha wa Aston Villa Dean Smith kuhusiana na Mbwana Ali Samatta. Hebu just imagine mshikaji wangu, kama ingekuwa ni wewe unapewa comment kama hii na kocha wa Kiingereza kwamba ameona uwezo wako kukutoa Genk kuja hapo Aston Villa. Mbwana Ali Samatta, wa Tanzania bado wanakuombea heri kuhakikisha unafanikiwa na kufika mbali zaidi katika mambo yako ya soka. Lakini mimi pia namuombea heri Mbwana Ali Samatta kuweza kufika mbali. Bila kusahau nguvu kubwa kutoka kwa MBet. Hii ni nyumba ya mabingwa ambayo inakushauri wewe kutandika jamvi lako. Kuna michezo mingi ambayo inapigwa, bashiri timu yote ile ambayo unadhani itaweza kupata ushindi katika siku hii ya leo. Ligi mbalimbali barani Ulaya zinaendelea, hakikisha unafanya hivyo ili kuweza kuwa mshindi, kwa sababu hii ni nyumba ya mabingwa. Kwa hiyo kama unataka kuwa bingwa, basi hakikisha unatandika jamvi lako na kuweka kiasi chochote kile ambacho unakihitaji. Bila kusahau tuko na DStv, wanakwambia tia kitu upate vitu. Yaani ukinunua kifurushi kimoja unapandishwa kwenda kifurushi kingine. Kama ukinunua kifurushi cha family basi unapandishwa kwenda kifurushi cha compact. Kwa hiyo hakikisha unanunua kifurushi chochote ili kuweza kupandishwa kwenye kifurushi cha juu zaidi. Lakini hakikisha ukiwa unabashiri mechi hizo, mechi zote hizo ambazo umezibashiri utaziangalia kwenye kingamuzi cha DStv. Wanakwambia tia kitu upate vitu. Mimi naitwa Idi Mula, nimekuletea sports updates na hii ilikuwa ni Daily Dose. Mpaka wakati mwingine,